Serikali ya Rwanda imekanusha vikali madai yaliyoelekezwa kwa jeshi lake la RDF kuwa linawalenga raia wasio na hatia, ambapo Rwanda imesema madai hayo ambayo yametolewa katika kikao cha dharura cha Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC hayana ukweli. Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda imetoa taarifa jana Februari 2, 2025 ikisema jeshi lake linalinda mipaka yake dhidi ya tishio lolote na kwamba haliwalengi raia. Na Rwanda imesisitiza kwamba tamko kwamba vikosi vya SADC vimo ndani ya Kongo kutokana na mwaliko wa serikali ya Kongo halina msingi. Katika taarifa iliyochapishwa baada ya kikao cha Ijumaa kilichohudhuriwa pia na mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Organ, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, marais wa jumuiya ya SADC walipendekeza kwamba kuna wasiwasi kuhusu mashambulizi ya hivi majuzi ndani ya Kongo yaliyotekelezwa na jeshi la Rwanda RDF kwa ushirikiano na kundi la M23 dhidi ya vikosi vya SADC vinavyosaidiana na jeshi la FARDC la Kongo katika jimbo la Kivu Kaskazini kwamba yalilenga hadi raia. Kwa upande wake, Rwanda imesema kwamba SADC ilituma vikosi vyake chini ya mwamvuli wa operation ya kulinda amani kwa ajili ya kupigana katika vita vya serikali ya Kongo dhidi ya kile ambacho Rwanda inadai ni raia wake, ambao Rwanda pia imesema kikosi cha SADC kwa pamoja na jeshi la FARDC vilishirikiana na jeshi la Burundi, kundi la wapiganaji la FDLR na mamluki kutoka barani Ulaya katikati ya mzozo huu, na hawapaswi kuwa mashariki mwa Kongo kwani wanachangia katika matatizo ambayo yamekuwa yakitokota kwa muda. SADC imependekeza vikosi vyake kuendelea kuhudumu mashariki mwa Kongo, huku viongozi wa jumuiya hiyo wakisema kwamba japo majukumu ya kikosi hicho kilichotumwa Kongo Mei 23 hayajatimizwa, majeshi yake yataendelea kuhudumu katika eneo hilo kwa sasa. Na hiyo ndiyo hali inayoendelea huko Kongo hivi sasa. Lakini taarifa ambazo zimetufikia pia ni pamoja na wanajeshi wawili kutoka jeshi la Tanzania wamefariki dunia vitani mpaka sasa. Kwa ajili ya haya lakini na mengine mengi, endelea kuungana nasi kupitia CFM Tanzania, Instagram CFM Tanzania, YouTube. Usisahau kitovu mama cha habari zote ni masafa ya 103.3 Dodoma. Endelea kuwa nasi, endelea kuhabarishwa.